Kama walivyoangusha pointi kwetu leo, wanaweza kuangusha kwenye timu zingine, na inawezekana kwa sababu tumeretain nafasi, tumerudi nafasi ya pili, na wanaofuata sijui mechi yao nyingine ya ligi watacheza lini, lakini we are very happy na nafasi yetu ambayo tupo na performance ambayo imeonyeshwa na vijana wetu. Kudos kwa kocha, kudos kwa wachezaji, lakini kudos kwa wapinzani wetu kwa mchezo waliotuonyesha, tukajua kwamba tutumie bunduki ya aina gani. Yaani tulichagua nzi tuue na manati, nyundo au gobole. Tukaona huyu msumbufu yule wa kijani, tukapiga gobole.
Na walikuwa kama hawaamini hivi mashabiki kama mtapata pointi 3 leo mbele ya Yanga.
Wao labda mashabiki wao ndio walikuwa waamini kama wanaweza wakaondoka kwenye hii mechi bila kufungwa leo, lakini kufungwa lilikuwa ni swala la muda. Na wakati nakuja uwanjani nikutana na Priva, kanipokea kwa shangwe sana, nikamwambia Priva, ukimya tuliokuwa nao huogopi. Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kukaa kimya. Hii mechi ilikuwa ni ya kwetu, hatujafanya press yoyote, hatujazungumza na wanahabari, hatujafanya vurugu yoyote. And still tumekuja uwanjani, tumedeliver ambacho tulikuwa tunapanga kufanya. Trick ni moja tu ya kuachia picha ambazo tulikuwa kwenye kikao na wachezaji ambao ni utaratibu wetu wa kawaida, na ndicho ambacho kime boost pengine possibly hata hamasa baada ya mjadala kuwa mkubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wangeonekana wajinga kuzungumza na wachezaji, alafu wachezaji wangeonekana wajinga kulinganiwa na viongozi bila kudeliver kile ambacho wamekubaliana. So kwa sisi viongozi we are very happy, kwa wachezaji they are very happy, mashabiki wetu wamefurahi zaidi. Uongo?
Sawa, nyuma wako au Ibwe?
Sasa hivi ana kwenye wale wafungaji bora naye yumo. Pengine pia wafungaji bora kutazama bado
Azam.
Feisal sio mfungaji kwanza. Feisal ni kiungo mshambuliaji. Mwalimu anachagua mchezeshe namba 6, namba 8 au namba 10. Sio mfungaji primary, kufunga sio kazi yake. Na ndio maana ilipokuja mijadala hii ya kumlinganisha sio na mchezaji gani na mchezaji gani, mimi ni wa kwanza kuipinga na yeye haitaki, viongozi wa timu yetu wote hawaitaki, wanachotamani ni kumuona mchezaji wao na concentrate yeye mwenyewe. Maswala ya kiatu watajua washambuliaji. Tunachojua ni kwamba Feisal anatakiwa afunge, anatakiwa acheze, anatakiwa assist, anatakiwa aishi vizuri Chamazi, anatakiwa atubebee bendera yetu vizuri kwenye mechi zinazokuja. Leo anasafiri usiku na timu ya taifa, namtakia kila laheri. Atapumzika kwenye ndege. Kazi amefanya kubwa.
Bwana Lamba Lamba anasema no Dube no problem. Unasemaje kwa upande wako wewe?
Na mimi nasema no Dube, no problem. Tunauza Dube.
Hashim, tumeona tukio la
Semaje? Ulitoa taarifa kwamba timu mbili zimeleta ofa mshambuliaji wako Prince Dube. Mpaka sasa hivi kuna timu yoyote ambayo imeongeza au imejitokeza kuleta dau tena katika maeneo ya viunga vya Chamazi?
Hakuna timu yoyote ambayo imekuja kuongeza idadi, lakini tunauza Dube.
Ni wale wale.
Wale
Tumemshuhudia Dube amefika hapa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa nyumbani.
alikuja
Alikuja ndio na ameshuhudia pia mkichukua alama
na ameshuhudia mkishinda.
atakuwa akajisikia vibaya.
3. Kwa nini?
Unajua sisi ambao tumezaliwa pengine wa kiume watupu, kuna familia ambazo zina watoto wa kike wanahisi tunateseka, lakini sisi tunafundishwa kufua, kufanya usafi na kuangalia nyumba inavyokuwa. Akiondoka mdada akaona ametukomoa sisi wakaka, kwa mfano kwenye nyumba, ataona kwamba wadada wakaka watateseka kwenye ile nyumba. Lakini unaonaje nyumba ina wakaka watupu, pamepikwa, pamesafishwa, kila kitu kiko vizuri na maisha yanaendelea na chakula kinanukia kweli, possibly kizuri kuliko ambacho angekipika dada wa kazi kama angekuwepo nyumbani. Kwa hiyo no Dube, no problem, tunauza Dube.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea baina ya timu zile mbili na nyie.
Yes, tunasubiri kuona mazungumzo yanafikia wapi. Ya bado yanaendelea, tuko pazuri, lakini bado pia tunasubiri kuona kama kuna ofa nyingine itaingia ikawa ni nzuri zaidi. Unajua unaweza ukawa unamuuza mchezaji dola 300,000 kwa mfano, alafu ikaja timu ikawa ina umuhimu naye sana yule mchezaji, ikaweka dola 305,000. Utachukua dola 300,000 dola 305,000. Kwa hiyo tunasubiria, kuna mtu labda pengine anapandisha mzigo kidogo, mambo yanakuwa mazuri, tunaenda naye.
Semaje?
Shukrani sana.
Za ndani kabisa. Inasemekana kwa wale walioleta ofa, kuna mmoja anamuomba Dube kwa mkopo.
Sijui, lakini sisi tunamuuza Dube. Sisi tunauza Dube muda wote.
Hashim, pengine tupate kusikia hisia zako baada ya tukio la Fei kufunga, alikuwa kama anaomba radhi Yanga Afrika.
Yes, Feisal ni muungwana. Feisal ni muungwana sana na ni mtu ambaye anathibitisha uungwana wetu.